Usiku ule Aisha hakupata usingizi hata kidogo. Alikuwa amekaa pembeni ya kitanda chake akiwa ameshikilia kile kipimo mikononi, huku moyo wake ukidunda kwa kasi ya ajabu. Kila mara alipotaka kukitumia, hofu ilimzidi. Alihisi kama maisha yake yote yalikuwa yanasubiri majibu ya kipimo kile. Nje ya chumba chake kulikuwa kimya sana. Rehema na Jaden walikuwa tayari wamelala, huku Kelvin akiwa bado sebuleni akifanya kazi kwenye laptop yake. Aisha alisimama pole pole na kuelekea dirishani. Akaangalia nje gizani huku machozi yakianza kumtoka taratibu. Itakuwaje nikawa kweli nina mimba? Dada yangu atanisamehe kweli? Na Kelvin je, atafanya nini? Maswali hayo yalikuwa yakimuumiza sana moyoni. Baada ya muda alijikaza na kuingia bathroom. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka alipokuwa anafungua kile kipimo. Dakika chache zilizofuata zilionekana ndefu kuliko kawaida. Aisha alikuwa amesimama pale akiwa na hofu kubwa sana. Alipoangalia majibu ya kile kipimo, mwili wake mzima ulisisimka kwa mshtuko. Macho yake ikapanuka pole pole, huku akihisi miguu ikimlegea. Hapana, alinong'ona kwa sauti ya chini sana. Kipimo kilionyesha mistari miwili. Alibaki akikikodolea macho kwa muda mrefu kana kwamba hakutaka kuamini. Machozi yalianza kumtoka taratibu. Aliushika mdomo wake kwa mkono huku akitetemeka. Mungu wangu. Alijikuta akikaa chini ya bathroom akiwa amechanganyikiwa kabisa. Kwa mara ya kwanza alihisi hofu kubwa kupita maelezo. Alijua wazi mimba hiyo ilikuwa ya Kelvin, na alijua pia kuwa ukweli huo ungeweza kuvunja familia nzima. Alibaki pale kwa muda mrefu akilia kimya kimya ili mtu asisikie. Baada ya dakika kadhaa alijifita machozi yake na kutoka bathroom polepole. Alikiweka kile kipimo ndani ya drawer haraka, kisha akajifunika shuka kitandani huku akitetemeka. Dakika chache baadaye alisikia mlango wake ukigongwa taratibu. Aisha, ilikuwa sauti ya Kelvin. Moyo wake ulishtuka sana. Hakujibu mara moja. Kelvin akagonga tena. Uko sawa? Aisha alifuta machozi yake haraka, kisha akafungua mlango kidogo. Kelvin alipomwona tu alishtuka. Aisha, umelia? Aisha alishindwa kujizuia tena. Machozi yakaanza kumtoka upya. Kelvin aliingia ndani haraka na kufunga mlango. Nini kimetokea? Aliuliza kwa wasiwasi mkubwa. Aisha alitetemeka huku akimwangalia kwa macho yaliyojaa hofu. Hakukuwa na namna rahisi ya kusema kile kilichokuwa kimetokea. Mwisho akasema kwa sauti ya chini sana, Kelvin, nina mimba. Maneno yale yaliifanya dunia ya Kelvin kusimama kwa sekunde kadhaa. Alimwangalia Aisha kwa mshangao mkubwa. Mimba? Aliuliza taratibu kana kwamba hakusikia vizuri. Aisha akatikisa kichwa huku machozi yakimtoka. Nimetumia kipimo sasa hivi. Kelvin alibaki kimya kabisa. Uso wake ulionyesha wazi kuwa hakutarajia jambo lile kutokea haraka hivyo. Aisha alianza kulia zaidi. Nifanye nini sasa Kelvin? Sauti yake ilikuwa imejaa maumivu na hofu. Kelvin alimsogelea haraka na kumshika mabega yake kwa upole. Hei, tulia kwanza. Nitatuliaje? Rehema akijua atakufa kwa maumivu. Kelvin alishusha pumzi nzito huku naye akiingiwa na presha. Kwa muda mfupi wote wawili walibaki kimya wakitazamana kwa hofu. Mwishowe Kelvin alimkumbatia kwa nguvu huku akisema kwa sauti ya chini, hatutakuacha peke yako kwenye hili. Lakini hata aliposema hivyo, moyo wake mwenyewe ulikuwa umejaa mkanganyiko mkubwa, kwa sababu wote wawili walijua kuwa kuanzia usiku huo maisha yao yasingekuwa tena kama zamani.